Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha, lazima tupunguze gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana ya kwamba unga inatoka kwa mahindi, haitoki kwa soko, na mahindi inatoka kwa shambani. Ni kweli ama si kweli? Njia ya kupunguza gharama ya chakula ama maisha ni kusaidia mkulima azalishe chakula, chakula ipatikane kingi, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi na huyu Riggy G tulisema tunapunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 sasa tumefika 2500, na tunataka kusukuma mpaka kila mkulima aweze kutuzalishia chakula, tuweze kuondoa aibu ya njaa. Wale wangwana wengine wanasema ya kwamba njia ya kupunguza gharama ya chakula, ati kupunguza gharama ya maisha, ati ni kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nyeri, hata kama kwa dawa ama kwa uganga, hata kwa uchawi, ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itapungua? Sio ni ujinga? Sio ni ukumbavu? Ama ni yote mbili? So tumekubaliana ya kwamba tutasaidia wakulima wetu ili tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa, Kenya iwe ni nchi ambayo ni nchi tutajivunia sisi wote. Tumekubaliana jameni? Vile vile niliwaeleza tutaweka pesa kwa kilimo ili tusaidie wakulima wetu, tupunguze gharama ya mbolea na tupange mambo ya kahawa na chai. Huyu Rigathi Gachagua nilimwambia apange vile tutaondoa cartel na vile tutafukuza wakora na vile tutaondoa wale mabrokers, ndio wakulima wa chai na wa kahawa wapate haki yao. Mimi nawatangazia ya kwamba tumesema sasa mbolea ile subsidized ya serikali tutapeleka kwa kila factory ya kahawa, ndio mkulima akipeleka kahawa yake arudi nyumbani akiwa na mfuko ya mbolea, ndio tuweze kuzalisha kahawa zaidi. Tuhakikishe ya kwamba mkulima tunatumia kilimo kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri tunaelewana? Tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya chai, chai hatutakuwa tunauza tena kwa magunia. Tumesema we are going to do value addition of our tea. At the moment, we are only doing 5% value addition of our tea in Kenya. Our plan in the next 4 years is to make sure that we do 50% value addition of our tea so that we can make sure that farmers, wakulima wapate mapato zaidi, tupate pesa nyingi zaidi za kigeni na tubadilishe uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Neguo. Neguo kana tiguo? Tupange namna hiyo. Na kwa hii budget tumeondoa ushuru ya VAT kwa mambo ya chai. Tumeondoa ushuru ya VAT kwa mambo ya packaging ya chai na kahawa so that we can add more value and we can make sure that farmers earn more money. Katika budget yetu hii tumeondoa ushuru kwa mambo ya animal feed kwa sababu tunataka wakulima wetu wa maziwa na wale wa kuku kama mimi na wale wengine tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya animal feed kwa bei ya chini so that we can increase our productivity. Muliona tumesema ile powder milk ambayo inatolewa kwa nchi zingine, hiyo mlango tumefunga. Haitawezekana tena watu walete ati maziwa kutoka nje ikuje iharibu soko ya maziwa ya wakulima wa taifa letu la Kenya. That is not going to happen again. Neguo, tunaelewana? Ati mnataka tuendelee kuambia watu watuletee ati powder milk from outside, alafu inaharibu soko ya wakulima wetu ya maziwa? Hapana, hiyo tumekataa. That will not happen again. Hata kama ni kampuni ya nani ama ya nani, no. Ama namna gani? Ya muhimu kwanza ni wakulima wa taifa letu la Kenya. Neguo. Neguo. Tuko pamoja? Tutatembea pamoja hiyo safari. Vile vile tumekubaliana kwa hii budget ya kwamba hatutakuwa nchi Ambayo tunaagiza vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Budget yetu tumesema kwa hii budget, na nilimwambia Ndindi Nyoro tuweke ushuru mambo ya kulete furniture. Imagine watu wa Nyeri, ati tunalete furniture kutoka China, ati tunalete furniture kutoka Ulaya, ati tunalete samaki kutoka China, ati tunalete simiti kutoka sijui wapi, ati tunalete sijui chuma kutoka sijui wapi. Sisi tumekubaliana kwa hii budget ya kwamba chuma tutakuwa tunatengeneza ya Kenya, tuko na raw material ya kutosha. Simiti tutakuwa tunatengeneza hapa Kenya na hawa vijana wetu tutapanua ile factory ziko hapa, vijana wapate ajira na tutumie mali yetu hapa Kenya. Mambo ya furniture hatutakuwa tunaagiza tena kutoka nje, tutakuwa tunatengeneza hapa Kenya. Mi niwaulize watu wa Nyeri, si tuko na vijana wengi tumepeleka kwa TVET? Si vijana wengi tumepeleka kwa TVET? Si vijana wengi wako kwa VCT? Sasa nauliza nyinyi, ati tunaenda kuagiza kitanda ati kutoka Marekani, ati kutoka China? Kwani kitanda hii inahitaji science kiasi gani? Kutengeneza kitanda si ni mbao na randa na msumeno na nyundo na mawe na msumari? Si kitanda iko tayari? Hata ule jamaa, mimi nauliza nyinyi, hiyo kitanda nimesema hakuna kitanda tena itaagizwa kutoka Ulaya ama kutoka China. Kitanda hawa vijana watatengeneza, na kama mtu hataki kulala kwa kitanda imetengeneza na hawa vijana, hata chini anaweza kulala, no problem. Ama namna gani, watu wa Nyeri? Tuko pamoja? Kwani usingizi haiwezi kutoka ati hujalala kitanda imetoka Marekani? Ah, hiyo ni upuzi. Sijui kama tunaelewana. So we are saying we are never going to import the things we can produce in Kenya. We have enough young people. We cannot continue to export our jobs. We cannot continue to export opportunity. We must seize every opportunity, work with the talent we have, work with the expertise we have, so that we can grow our economy, we can create jobs, we can create wealth, we can get rid of poverty, and we can have a prosperous nation. Watu wa Nyeri, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tutashirikiana na hiyo kazi. Tumekubaliana twende hiyo barabara. Vile vile nimemwambia huyu bwana Mathenge, huyu mbunge wetu wa Nyeri Town, vile tumeambia Wakenya wabunge wote, sawa, vile tumeambia wabunge wote, sasa tuko na nafasi ya ICT jobs, digital jobs. Nimeenda Marekani, wametuahidi digital jobs. Rais wa kutoka Ujerumani alikuwa hapa, tumekubaliana na yeye, wanahitaji wa vijana 400,000 watakaofanya kazi katika kampuni za kule Ujerumani. Rais wa kutoka Singapore alikuwa hapa. Prime Minister wa kutoka Norway alikuwa hapa. Rais hata ule wa Marekani ako njiani. King wa kutoka kule hapa UK ako njiani. Na wote tumekubaliana they have opportunities for our young people. And that is why we are saying we are going to expand digital jobs in Kenya. Vijana wa hapa, vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Watu vijana wa Nyeri muko tayari? Nimesema mimi narudi hapa Nyeri before the end of the year kuja kuanzisha mpango wa affordable housing. Hapa Nyeri tunaanza phase 1 na nyumba 10,000 hapa Nyeri ya affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Na tunahitaji vijana 30,000 watakaofanya hiyo kazi. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wera ni wera. Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi vijana wa Nyeri ni wale wa kuchagua jembe? Si ile kazi iko tutafanya? Kama ni ya ICT si mtafanya? Kama ni kwa affordable housing si mtafanya? Pia tumekubaliana na Kahiga, tunajenga County Aggregation and Industrial Park hapa Nyeri. Tumeweka milioni 500. Ile mazao yetu yote ya hapa Nyeri, we want to do processing, we want to do value addition, we want to do storage, we want to have cold storage. Now we want to do a proper marketing structure so that we make sure that we can export what we can produce. Watu wa Nyeri muko tayari? Watu wa Nyeri muko tayari? Hiyo kazi tufanye pamoja.
Tusukume hii gurudumu iende mbele. And that is why nataka munisikize kwa makini. Tunatumia bilioni 630 kusomesha watoto wetu. Sawa? Na hatuwezi kutumia kiasi hiyo ya pesa kama hatuna mpango. Hawa vijana wakitoka shuleni, wakitoka university, wakitoka college, watafanya kazi gani? That is why for the first time we have a plan on how to create jobs. We have a plan on where these young people wakitoka shuleni watafanya kazi gani. That is why we have affordable housing. That is why we have county aggregation industrial parks for value addition. That is why we have digital jobs. That is why we are spreading 100,000 kilometers of fiber optic so that we can create jobs for the young people of our nation. Watu wa Nyeri tunaelewana jameni? Watu wa Nyeri tunaelewana? Na tumekubaliana ya kwamba Kenya hii ni Kenya ya demokrasia, Kenya ya amani, Kenya ya kufuata sheria, Kenya ya kufuata mambo ya katiba, Kenya ambayo ni Kenya ambayo tunaamini kwa haki ya kila Mkenya. Neguo. Na tumeambia wale watu ya kitendawili na maandamano, mambo ya maandamano ya fujo, ya kulete vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu mali ya umma, ati kuchoma barabara, haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani watu wa Nyeri? Mnataka mtu akuja atufanyie maandamano aharibu mali yetu? Ati achome barabara? Ati haribu biashara ya watu wengine? Ati alipe vijana wapige mawe polisi? Hiyo watu tumewaambia hiyo haiwezi tena kufanyika katika taifa letu la Kenya. Na unajua wamezoea kutumia violence ati ndio wajipange wapate kitu kwa serikali. Walikuja wakasukuma Moi mpaka wakapatiwa cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakaenda na nusu mkate. Wakakuja wakasumbua Uhuru mpaka wakaenda na handshake, wakatusumbua, wakaharibu serikali yetu. Hii serikali ya mahasla iko kweli mambo ya handshake kwa hii serikali ya mahasla? Hii serikali ni ya mahasla. Hapa wacha niseme mapema mchane, hakuna maneno ya handshake, hakuna maneno ya nusu mkate. Neguo, tunaelewana? Ile deni tuko naye na mtu ya kitendawili ni vile atafika Bondo, hakuna kazi ingine. Na si tulisema tutamweka kwa wheelbarrow. Ama mnasemaje? Kazi ambayo nimebakisha ni hiyo tu ya kupeleka yeye mpaka Bondo, ama namna gani? Si ile ingine mlimaliza? Ama namna gani? Watu wa Nyeri tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hawa watu nitawakalia ngumu. These people. Hapana, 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 hapana. Hapana. Mambo ya fujo, ati kulete vita. Hapana, hiyo story hakuna. Ama ni aje? Ama ni aje jameni? Nilijaribu kuwa muungwana wakaniletea kisirani. Sasa watakutana na mimi, watakutana na mimi hawa watu. Sijui kama tumeelewana watu wa Nyeri. Neguo, tumekubaliana? Si mnakubali tujenge nchi yetu jameni, na tupeleke Kenya yetu mbele? Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono, wale wanakubaliana na mimi. Basi hapa niko na viongozi wengi. Wa kwanza ni Riggy G. Huyu naibu wangu wa rais jameni. Si awasalimie. Riggy G awasalimie. Riggy G, salimia watu wa nyumbani wa Nyeri.
Nĩ inyuĩ. Mwaumĩra ũguo kuona mũthamaki ũyũ witũ ũyũ wĩtagwo Ruto, ũyũ warĩithagia ngũkũ, nĩ inyuĩ mwaumĩrire kũmũthura kũringĩrĩrio kana kwĩyendera.